Natembea na matengenezo. Mmenisikia? Moja ya kitu ambacho kimeondolea kanisa hili heshima ni watu kusali uchi. Aja. Sasa mtu amevaa kachujio kapombe halafu anakwenda kanisani. Si mnaona zile skin tight? Yaani ni sawa na kachujio kapombe kameshika mwili, akiwa ndani unafikiri yuko hivyo hivyo, hata akiwa na kovu kwenye makalio mnaliona tu kovu. Sasa huyu mtu gani? Ni nguo hiyo ya kwenda kanisani? Zilizokuwa nguo za ndani leo watu wanatoka nazo nje. Waacheni watoke nazo wasioamini, sio wa kanisani. Wachungaji na waomba, hivi raha gani kunaangalia uchi wa watoto wako? Yaani wanakuja nusu uchi, wengine anavaa akikaa tu tayari, na akijisahau hapa kinabanduka hivi, anachukua kitambaa anakuwa anafunika uchi. Sasa uchafu huu, na hilo ndio limesababisha zinaa imejaa ndani ya kanisa, kwa sababu mwanamume anavutwa kwa kuona na mwanamke anavutwa kwa kuguswa. Kwa hiyo kadri unavyoendelea, baadaye ulikuwa unaangalia unafanya hivi, baadaye unaanza kutoa macho, ndio hivyo unaondoka. Na ninyi wanawake, lihurumieni kanisa. La, hakuna kitu kinaniudhi kama harusi za sasa hivi. Shera nayo baba na harusi, abibi harusi, matiti nje. Sasa hiyo ni shera. Huna akili wewe. Hivyo vitu ficha akaone mume wako, usianike hadharani mpaka kunguru aone. Sasa heshima ya mume wako ni nini sasa, kama mpaka mende wanaangalia hadharani, mpaka wadudu? Huyo mume wako atajisifia nini? Mwana akili timamu. Bonda bonda. Wengine anaogopa kusema, jamani, nenda hata jeshini. Wangapi mnazijua kambi za jeshi? Hawajaweka sheria pale. Dressing code ipo. Hata hospitali kuna dressing code. Kwenye harusi hakuna dressing code. Sasa kanisani ndio tusiwe na dressing code? Acheni utoto. Mpaka waganga wa kienyeji wana dressing code. Uliwahi kuona mganga wa kienyeji anapiga suti? Lazima mikia ya mbuzi na nini, dressing code yao. Kweli si kweli? Baba, unajua hatuhubiri mavazi. Hatuhubiri mavazi kabisa. Tunahubiri utakatifu, na utakatifu ni pamoja na kuvaa vizuri. Ala. Semeni amina wote. Semeni amina wote. Na kwenye harusi msiige mitindo ya ovyo. Maana unashangaa iko harusi, unashangaa bwana harusi ameshavua koti, amempa nani? Bibi harusi. Ndio anatembea nao. Huu ni ujinga, uhuni huu. Hatutaki kuona tumbo lako wewe bwana harusi, lificha akaone mkeo. Huna adabu. Unateremsha hapo mbele ya wakwe zako, ni aibu kabisa. Tunamtaka bibi harusi ajiheshimu. Bibi harusi, kama mabibi harusi wa leo wangekuwa hivi, wasingefananishwa na kanisa. Yaani wasingekuwa mfano wa kanisa jamani. Yeah, agosha. Mtanifanya niseme hata Kisukuma. Kuna Wasukuma hapa? Mupo eh? Sema kujiwa mwise. Mlechiza. Ya lukagalule injili haha. Niseme na watu wangu. Amen. Mmenisikia? Mitindo mingine huko kwenye sherehe sherehe, iacheni ile ya kipagani.
Yes, ndoa ikishafungwa kanisani maana yake ni ya kiroho. Hata sherehe lazima kuwe kiroho, hata kwenye gari kiroho, yani kila kitu kiroho. Huwa nawaambia kwangu tunafunga harusi, halafu kwenye sherehe sihitaji kuona kitu chochote, ni bia moja niikute ujinga hapo, naondoa kanisa lote tunakuachia, halafu na marufuku kugusa kanisani, ukafia huko. La. Mimi sibembelezi mtu. Kwani nilikuita? Toka hapa. Si ulikuja mwenyewe, umefukuzwa na shetani huko. Mimi sikukuita. Wala huna ubia kwangu. Wala yani hamna kitu chochote, wewe umekuja hapo unanusurika kufa. Sasa nilikutafuta mimi? Si wewe mwenyewe kwanza ndio ulinitafuta, baba mchungaji uko wapi? Alafu sasa unaanza kunisumbua, toka haraka. Una adabu. Haleluya. Wachungaji acheni woga. Aya. Yaani hawa washirika hawa wanataka ukweli. Jamani, kweli si kweli? Wanataka ukweli. Wamechoka hawa watu na wachungaji waongoongo. Wamechoka hawa watu na wachungaji wasiosema kweli. Wamechoka hawa watu na wachungaji wanaokumbatia wenye pesa huku ni wenye dhambi. Wamechoka. Yaani nina nguvu kama ndio naanza. Kijana, kaa sawa sawa. Semeni amina, kweli si kweli? Maana mahali pengine akitenda dhambi msukuma mkokoteni, we mchungaji unakutenda mimi. Afanye dhambi meneja. Msiniletee fujo, mtaligawa kanisa hapa. Ondoweni upendeleo kanisani. Akiugua muuza mandazi hata kutangazwa atangazwi.